Aliyekuwa kiongozi na mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania, Lengai Ole Sabaya, akiwa pamoja na ndugu na jamaa yake akiwemo mkewe, ametoa shukrani ya ibada katika kanisa la Ebenezer Restoration Ministry for All Nations huko jijini Arusha hapo jana tariki 4 mwezi wa pili mwaka wa 2024. Sabaya pia alimshukuru Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kusimama na haki kisheria, jambo lililofanya yeye pamoja na waliokuwa wameshtakiwa nao kuachiliwa katika kesi kadhaa zilizowakabidhi. Kiongozi huyu sasa akiomba msamaha kwa wote aliowakosea na kuwasamehe wote waliomkosea.
Niwaambie tu, ukiwa na jambo lolote hapo chini ya jua, lolote, hata kama unaliona dogoje, sema naomba nipe neema yako Mwenyezi Mungu. Ukiwa na neema ya Mungu hupungukiwi na chochote. Unaweza ukaona leo utalala njaa, lakini ikafika saa 12 jioni hutajua kilipotokea, lakini ni neema ya Mungu. Siku zote za maisha yako omba Mungu, neema ya Mungu ikuwe na wewe kama sisi ambavyo neema ya Mungu ilikuwa na sisi. Nawashukuru sana sana kwa kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Mungu awabariki sana. Naitwa Jessica Thomas Nassari, ni mke wake Lengai Sabaya, baba ambaye ana imani sana. If faith was a person, ningemtoa huyu baba akuwe yeye ndo mkiulizwa nini maana ya imani, awe Lengai. Lengai ana imani sana. Muwe na imani, msitetereke. Ukiwa na jambo lako hata liwe gumu kiasi gani, jua ikiwa giza sana, asubuhi inakuwa inakaribia. Mungu awabariki.
Mama, ninajua mlivyopiga miguu kuja na kurudi, miguu yenu, mawazo yenu mkiwa mmefadhaika. Hata wakati mwingine nikiwa nawaambia itaisha, muamini. Mungu alikuwa ananipitisha kama mama ulivyosema, kwa sababu Mungu alisema kama nisingeweza nisingepita. Niliweza, ndo maana akachagua nipite na kushinda kwa ajili ya utukufu wake. Mchapieni Mungu makofi mengi. Jessica, wewe ni mfano. Umenipa sababu elfu za kuwaheshimu wakina mama na wasichana. Lakini ni kuwaheshimu tu, huyu ndo mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko Mungu amenibadilisha, nimebaki na huyu mke wangu mwema. Umenipa nafasi ya kujua ya kwamba hata dunia igeuzwe mara ngapi. Alikuwa ananihadisia namna ambavyo nilipofungwa ikachorwa kitu katuni kwamba nitatoka nikiwa mzee natembea na mkongojo. Mchungaji Askofu Langasi, nimesimama hapa baada ya kuachiwa huru kifungo cha miaka 30. In fact 90. Nilifungwa miaka 30, 30, 30, 90, lakini inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo siku moja inahesabu siku tatu. Nilikuwa na timu ya mawakili waliokuwa wananitetea mahakamani wakiongozwa na Moses Mauna. Mungu alikuwa anawatumia. Naomba Moses Mauna yuko Dar es Salaam, naomba walioko wasimame. Freedom Mgwembe, naomba usimame. Jamani, mpigieni sana makofi. Leo nimesimama hapa kusema Mungu amenitendea mambo makubwa na ametumia wanadamu. Nilipoenda jela mara ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 6, na mnisikilize vizuri, kulikuwa mahabusu peke yake 1411 mwezi wa 6 tarehe 4 2021. Rais wa nchi Mama Samia akaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba msongamano unaondoka, na akawasamehe wengine na akawakimbiza jeshi la polisi na akaondoa ubambikizaji. Nimetoka jela kuna watu 180 mahabusu. Ukishindwa kumshukuru jirani yako aliyokutendea wema, hata Mungu anaona shukrani unayompa ni unafiki. Ninamshukuru sana Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan.
Kupitia ibada hii, huyo mama ajue kwamba kuna watu hawana smartphone wametoka jela kwa kauli yake. Ajue kuna watu wako vijijini waliandikiwa kunyongwa hadi kufa, waliandikiwa miaka 30, na kama si kauli yake mpaka leo wangekuwa jela. Nataka huyo mama popote ajue ya kwamba vita yoyote anayopigana nayo huko alipo, wako watu ambao hawana hizo simu za mikononi za kupiga kelele, lakini wanapiga magoti, wanamwombea mama uendelee kuishi daima. Hata mimi niwaambie leo, kupitia hayo niliyopitia, kama si Mungu kutumika na kumtumia rais wa nchi, si ajabu nisingekuwa nimesimama hapa leo. Mjue ya kwamba tuna rais wa aina yake na Mungu amemtumia kuleta haki na usawa. Mwenye haki anapata haki yake na aliyedhulumu anapata pia haki yake. Muombeeni na Mungu ambariki sana. Jambo la mwisho, natangaza kwenye madhabahu hii, natangaza kwenye madhabahu hii, maneno mengi yalizungumzwa, watu wengi wakadhani pengine nimewakosea. Watu wengi wengine ambao hata siwafahamu nao wakanunua yale maneno wakisema Sabaya ni mbaya, wakatengeneza cheni kubwa kwa kadiri wanavyoiweza. Nimesimama kwenye madhabahu hii na kusema kama kuna mtu yeyote nimemkosea na kwa moyo wake wote anajua nilimkosea yeye, mbele za Mungu namuomba anisamehe. Na mimi nasema mbele ya Mungu anaishi hapa, kama kuna mtu yeyote anadhani alinikosea, iwe shahidi, iwe kutengeneza kesi yoyote, iwe alinisingizia, iwe alinisemea uongo, popote nimesema leo kwa kibali cha Mungu nimemsamehe. Na ijulikane leo ya kwamba Mungu wa madhabahu hii amenipatanisha mimi na hao watesi wangu. Kama wataendeleza vita, na iache hiyo vita ipigane, hii madhabahu ipigane. Nimenyanyua mikono juu ya kwamba sitapigana na mtu, sitagombana na mtu, nimesamehe kila mtu, lakini atakayeendeleza vita yoyote ya uongo ya kunisingizia, ninaiacha hiyo vita apigane na Mungu wa madhabahu hii. Ninamshukuru sana Mungu. Ninawashukuru sana walioniombea bila hesabu. Ninamshukuru tena sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ninawashukuru sana majaji waliotenda haki bila wakati mwingine kwa kuzongwa zongwa. Thawabu yenu mtaipata kwa Mungu mwenye haki. Yule Mungu aliyenihurumia na akawatendee na ninyi maradufu, au akawasaidie watoto wenu na familia zenu, si kuwatoa kwenye vifungo vya jela, awatoe kwenye vifungo vya umasikini na utasa wa kila aina. Mungu awaletee upendeleo juu yake kwa jina la Yesu. Mchungaji Kalinga, ninakushukuru sana kunipa nafasi ya kutoa shukrani. Nakushukuru wewe na mama mchungaji. Mimi nilikusikiliza kwenye redio mara moja, kesho yake asubuhi nikaja hapa. Umeniambia mambo mengi ambayo yametokea. Leo nilikwambia siku moja kwamba mimi nitajibu kwenye madhabahu hii ya huyu Mungu. Na leo niwaambie, hakuna cha uganga katika taifa hili, hakuna cha uchawi, hakuna cha usihiri, hakuna cha utaalamu wa Wakaldayo, lakini yuko Mungu ambaye anabadilisha mambo saa yoyote.
Kwenye ibada ile, Sabaya aliwaalika na kuwatambulisha aliokuwa amefungwa nao ambao ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura. Watatu hao walikuwa wamekabiliwa na mashtaka matatu yakiwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi wa mabavu kutumia silaha, maovu wanayodaiwa kuyatenda tariki 9 mwezi wa pili mwaka wa 2021. Kwa maovu haya watatu hawa walihukumiwa jela miaka 30 Ambapo waliomba rufaa kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kupinga hukumu hiyo. Ombi lao liliweza kusikizwa na mahakama ile iliamuru waachiwe huru baada ya kushinda rufaa ile. Aidha, watatu hao waliendelea kukaa ndani kutokana na kuwa na kesi nyingine, ila waliweza kuibuka washindi baada ya mahakama kuwapata kutokuwa na hatia na kuamuru waachiwe huru kwa kesi zote za rufaa zilizowakabidhi.
Mchungaji huyu Sylvester Nyegu na watu wa Mungu alikuwa ni msaidizi wangu nikiwa mkuu wa wilaya ya Hai, na tulishtakiwa naye kwa kila kosa, mashtaka yote matatu alikuwepo. Huyu ni Enoch Togolani na huyu ni John Odemba. Ni mchungaji, kwa ruhusa yako tu, nikiwa jela nilikutana na mtu mwingine ambaye tulikuwa tunaomba sana pamoja na kusali. Ni mchungaji naye alikuwa jela. Ameniruhusu Moses Kaya.
Nikiripotia Kifagio Media Team, mimi ni Ignatius Mukundi.